Mambo vipi? Kama ilivyokuwa ada katika kipindi chetu pendwa cha Sports Kindakindaki, leo nimekuletea japo uchambuzi kwa ufupi tu, tukiangalia mechi kati ya Manchester United versus Arsenal katika michuano ya FA hatua ya tatu, ikiletwa kwenu nami Mohamed Hussein. Kwa haraka haraka tukija tukiangalia vikosi vya pande zote mbili jinsi vilivyoanza katika mchezo ule. Upande wa Arsenal, kocha Unai Emery aliamua kuanza na golikipa Peter Cech, huku akija na mfumo wa 4-5-1. Hii inaonyesha wazi kwamba alikuja kwa jinsi ya kujilinda katikati, kujaribu kuposesi mpira kwa muda mwingi zaidi. Jinsi kikosi kilivyokuwepo, tutazame kidogo. Alianza golini na golikipa Peter Cech, wakati upande wa kulia alimchezesha kinda huyu bwana mdogo kabisa ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Hector Bellerin ambaye kwa sasa ni majeruhi, naye si mwingine bali ni Maitland Niles Rice. Upande wa kushoto alikuwa ni Sead Kolasinac na double center alicheza Sokratis Papastathopoulos pamoja na Laurent Koscielny. Wakati defense midfield watu wawili wa chini ambao kocha Unai Emery aliamua kuanza nao alikuwa ni Granit Xhaka pamoja na Lucas Torreira. Watu ambao walikuja kuwasapoti kwa upande wa juu kidogo walikuwa ni Pierre-Emerick Aubameyang akisaidiana na Aaron Ramsey, wakati upande wa kushoto alikuwa anatokea Alexander Iwobi. Pale juu kabisa alikuwepo central striker mmoja tu Mfaransa huyu Alexander Lacazette. Tukija tukiangalia upande wa pili wa Manchester United, wao kocha wao Ole Gunnar Solskjaer enzi hizo alikuwa anajulikana kwa jina la Baby Face, super sub huyu wa Manchester United. Yeye aliamua kuanza na kikosi kama ifuatavyo. Golini alimpumzisha David De Gea, golikipa wake namba 1, na badala yake akamtumia Sergio Romero. Upande wa kulia alimwanzisha Ashley Young na wakati upande wa kushoto alianza na Luke Shaw. Double center alicheza Nilson Lindelof akisaidiana na Eric Bailly. Upande wa midfield katikati ya uwanja aliamua kuchezesha flat, wachezaji watatu wa katikati ambao walikuwa wanacheza flat, walikuwa wanajilinda upande, wanajilinda sana kwa pamoja na kupandisha mashambulizi ya kushtukiza kwa pamoja pindi ambapo amenasa mpira. Naye si mwingine alikuwa ni Paul Pogba akisaidiana na Ander Herrera pamoja na Nemanja Matic. Wakati juu alianzisha special striker watatu ambaye upande wa kushoto alikuwa anacheza Alex Sanchez, upande wa kulia alikuwa anacheza Jesse Lingard akisaidiana na Romelu Lukaku. Hiyo ndio lineup ya pande zote mbili kwa haraka haraka. Sasa twende moja kwa moja jinsi hali ya mchezo, approach nzima ya walimu jinsi ilivyokuwepo. Kocha Unai Emery alijaribu kuanza na wachezaji wake kama hivyo ulivyoona, na eneo la katikati Arsenal walijitahidi kucheza vizuri, approach ya mwalimu ilikuwa safi kabisa, lakini mambo yalikuja yakamwendea kombo baada ya kipindi cha kwanza dakika ya 21 beki wake mzuri Mgiriki huyu Sokratis Papastathopoulos alipopata majeruhi na akaamua kwenda nje ya uwanja, basi Arsenal hapo ndio ikaanza dalili na mechi kwa ujumla ikawa imemalizikia hapo. Substitution yake aliingia Shkodran Mustafi, lakini Mustafi alipokuja akawa anapapara sana pale katikati. Mwisho wa siku kukawa maelewano finyu kati ya Mustafi na Laurent Koscielny, kama tulivyoona goli la kwanza lilivyopatikana, alifunga Alex Sanchez, pasi safi kutoka kwa Romelu Lukaku iliwapelekea Manchester United kupata goli la kuongoza kwa kipindi hicho cha kwanza. Arsenal wakajipanga, wakarudi, wakajaribu kufanya mashambulizi ya haraka haraka, lakini kwa bahati mbaya zaidi, wakati Arsenal wanakuja kufanya mashambulizi golini kwa Manchester United, Manchester United walikuwa wako makini sana katika eneo lao la mwisho la goli. Kabla hujaweza kumfesi golikipa wao, walikuwa wamejipanga vizuri baina ya mabeki wanne na hawa viungo watatu. Baina ya mabeki wanne na hawa viungo watatu ambao walikuwa wanawasaidia mabeki zao kabla ya kupata matatizo kwa golikipa wao. Hii ilipelekea Arsenal kuzidiwa mbinu kabisa jinsi gani wanaweza kupenya ngome ya Manchester Ilipelekea Arsenal kujaribu kufanya kila juhudi, kila itikadi kuweza kuvuka ngome ya Manchester United, lakini baadaye ikaja kutokea, ikaja kujidhihirisha wazi kupenya ngome ya Manchester United ambayo kwa sasa iko chini ya Ole Gunnar Solskjaer ulikuwa ni mwiba mchungu, ambapo dakika ya 33 ya mchezo waliweza kunasa mpira na wakaenda spidi kwa counter attack. Mwisho wa siku goli likaja kufungwa na Jesse Lingard. Hapo ikaonekana kabisa ndoto za Arsenal kwenda kucheza hatua ya nne ya robo finali zimeanza kupotea. Arsenal walirudi wakakaa vizuri, wakajaribu kufanya mashambulizi ya hapa na pale, wakajipanga vizuri, wakajitahidi kutulia, wakacheza mpira, ball possession safi. Arsenal walionekana kumiliki sana mpira, wanajaribu kupiga pasi nyingi, lakini pasi za mwisho zilikuwa hazina malengo, pasi za mwisho zilikuwa haziwezi kuzaa matunda kutokana na umakini wa mabeki wa Manchester United. Mpaka ilipofika dakika ya 43 ya mchezo, Arsenal waliweza kujipatia goli la kusawazisha ama goli la kufutia machozi moja lililofungwa na Pierre-Emerick Aubameyang kutoka kwa pasi safi, kupokea pasi safi kutoka kwa Alexander Lacazette. Mpaka half time Arsenal walikuwa yuko nyuma kwa goli 2-1. Tukirudi kuangalia mechi kipindi cha pili kwa haraka haraka, Arsenal walirudi na approach nzuri. Walijaribu kucheza, walijaribu kuwafanya pressing Manchester United, lakini Manchester United walionekana imara zaidi eneo la katikati ambao lilikuwa linachezwa na Ander Herrera, Nemanja Matic na Paul Pogba. Walionekana vizuri kabisa, walionekana wako vizuri kabisa katika mechi hii. Paul Pogba alionekana yuko katika kiwango bora kabisa, aliweza kuituliza timu ya Manchester United pindi ambapo haina mpira aliweza kukaba, na pindi ambapo wanataka kushambulia alikuwa na mipira, anapiga pasi nzuri, final pasi safi kwa Romelu Lukaku. Walicheza vizuri kweli kweli katika mechi hii hapa Manchester United. Mbaya zaidi kwa upande wa Arsenal, mnamo dakika ya 56 ya mchezo alikuja akapata injury la Laurent Koscielny, ambapo mabadiliko ya ulazima kabisa, sio ya kiufundi, alimlazimu Unai Emery kufanya substitution ya haraka, na hiyo ndio ikampoteza kabisa katika game plan yake, kwa sababu mabeki wake wote wawili ambao alianza nao na hakuwafikiria kwa kuwepo katika substitution wakaenda nje ya uwanja, kilichopelekea baada ya kuumia Laurent Koscielny, mwalimu Unai Emery aliamua kuwatumbukiza wachezaji wawili. Alimuingiza Mateo Guendouzi aende akajaribu kutengeneza eneo la katikati pamoja na Mesut Ozil ambao alichukua nafasi ya Alexander Iwobi. Hiyo ilisaidia kidogo kwa Arsenal kujaribu kucheza mpira, kujaribu kufanya pressing, kujaribu kutafuta goli la kusawazisha, lakini Manchester United walionekana wako imara zaidi katika defense line yao, na pia walikuwa wanajilinda zaidi na kujaribu kufanya mashambulizi ya counter attack, ambayo hiyo ndio ilipelekea kwa Manchester United kuja kupata goli la tatu baada ya Arsenal kuwa wameshambulia wameenda wote. Pogba alivyounasa ule mpira alijaribu kupita spidi zaidi ya katikati ya uwanja kukimbia, alivyoona amekaribia karibu na goli akamwangalia golikipa wa Arsenal Peter Cech amekaa wapi, akapiga shuti kali. Cech alivyolitema, matokeo yake Anthony Martial ambaye ni super sub alitokea nje akaja akasokomeka mkuki wa tatu, na hizo ndio zikawa ndoto za timu ya Arsenal ambayo chini ya Unai Emery kufuta uteja katika timu ya Manchester United, bado wakawa wanaonekana vibonde, wakalala katika uwanja wao wa nyumbani wa Emirates Stadium kwa goli 3-1. Hiyo ni kwa kifupi tu katika mchezo wa juzi wa hatua ya tatu ya mechi ya FA Cup kati ya Arsenal versus Manchester United. Ni hayo tu katika kipindi cha Sports Kindakindaki, ukiwa nami Mohamed Hussein. Karibu sana tuwe pamoja nami katika kipindi kijacho ili uweze kufahamu mengi zaidi. Kwa leo kuhusiana na game ya Manchester United versus Arsenal iliyofanyika katika uwanja wa Emirates Stadium, najua umetosheka vya kutosha. Alamsik.